Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Natumaini tu wazima wa afya na afya zetu zinaendelea kwa njema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona tena siku nyingine hii ya leo, kwani si ujanja wetu wala si uwezo wetu, ni uwezo wake Allah tabaraka taala kutufanyia pesi tukaiona tena hii siku ya leo. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nafunguka kwa wenzangu wa jimbo la Micheweni na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wenzangu, kabla ya kupitisha wagombea jimboni, kuna klipu yangu niliongea, wenzangu wakanichukulia kwamba labda mimi ni mtu ambaye kuwa ni waovyo, ni kijana ni waovyo, ni kijana ambaye kuwa sistahiki kuwa katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini Waswahili walisema mdogo huona mbali na mkubwa pia huona mbali. Mimi ni mdogo kiumri wangu, lakini niliona mbali, ndo nikatoa kauli hile ya kwamba tumechokana na mandondokela, tunataka viongozi wenye weledi, wenye umakini na wenye ubora wa hali ya juu. Kauli hiyo ya kusema tumechokana na mandondokela, tunataka viongozi imara, viongozi madhubuti, iliwafanya baadhi ya watu wanaojifanya kwamba kile chama ni cha familia zao, kile chama wao ndo wanao haki kukimiliki, wao ndo wanao haki ya kuamua wanachokitaka wao. Kuna familia Micheweni zinajifanya kwamba chama cha ACT Wazalendo wao ni cha familia zao, wao ndo wanao haki ya kuamua kile wanachotaka kukiamua. Narudia tena kusema kwamba sasa hivi hakuna viongozi ambao kuwa wanataka uongozi ndani ya jimbo, wawe wabunge, wawe madiwani, wawe wawakilishi. Wanataka uongozi na ubunge na udiwani kwa maslahi yao binafsi. Hawataki ubunge na udiwani na uwakilishi kwa sababu ya wananchi. Yaani kila mmoja atakayepambania kwamba yani bana, mimi nataka uongozi, nataka ubunge, nataka uwakilishi, nataka udiwani, huyo anapambania yeye na familia yake au yeye mwenyewe binafsi, ndio lengo lake kuu la kumfanya atake uongozi, si kwa sababu ya wananchi, si kwa sababu ya mtu yoyote yule. Sasa wananchi wenzangu wa jimbo la Micheweni, mimi niliwaambia kwamba viongozi siwezi nikawaficha na wataja hadharani. Mheshimiwa Haji Khatibu Kai maarufu kama Saddam na Mheshimiwa Subeti, hawa ni viongozi ambao kwa tayari walikwisha kugombea jimbo la Micheweni, kila mmoja akaenda awamu mbili awamu mbili. Hawa katika awamu zao zote mbili walizokwenda hakuna kitu kimoja hata cha maana walichokifanya, hati kisa wamejenga jimbo. Ndilo lililowatoa akili wazee wa Micheweni, lililowatoa akili baadhi ya watu wanaojimilikisha chama cha ACT Wazalendo kwamba ni haki yao na wao ndio wana mamlaka tu. Lakini hawa niliwaambia zamani na nilikuwa naongea kila kukicha maskani zetu, baraza zetu za ACT Wazalendo Mtendeni kwamba hawa hawatufai tena, tutafute nguvu mpya iende baraza la wawakilishi ikatutetee wananchi, iende bungeni ikatutetee wananchi, waende kwenye manispaa za hawa madiwani wakatutetee. Lakini hawa watu Mheshimiwa Haji Khatibu Kai Mtoa Sadamu na Subeti walikwisha kupitiwa ni muda wao, watu wache na wachatu wengine. Haya, chama cha ACT Wazalendo, huyu Mheshimiwa Sadamu alishinda kwa kura nyingi jimboni na Mheshimiwa Juma Kombo wa Wingwi Njuguni alishindwa katika jimbo lake la Wingwi Njuguni na mtu ambaye kwa ni mpya kabisa. Sasa Mheshimiwa Juma Kombo baada ya kushindwa pale hakuvunjika moyo, alikaza moyo konde na akapiga moyo konde. Chama kikaenda kikafanya maamuzi yake juu huko, kikaenda kikafanya tathmini, kikawachunguza, kikamwona Mheshimiwa Juma anafaa kurudi, hata kama alishindwa kwenye kura kwenye jimbo, ndio akarudishwa. Kikafanya tathmini kwa huyu bwana mkubwa mtu wa Sadamu, wamemwona kwamba ni hafai kuendelea kugombea katika jimbo la Micheweni kupitia chama cha ACT Wazalendo, Ndiyo wakaamua kumrudisha mheshimiwa ambaye kuwa tunamtarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Idi Hatibu Hamadi, ndio wakaamua kumrudisha kwa nguvu zote, na hatimaye bwana mkubwa huyu mwitwa Sadamu kwa ulafi wa madaraka na uchoyo wa madaraka, kwa sababu huyu si kiongozi wa ukweli, ni kiongozi mlaji. Mheshimiwa Osman Masudi Mwito wa Omo ana kauli alizungumza kwamba ni jamhuri ya walaji. Sasa huyu ni mlaji, ameona ajivue nguo, aondoshe haiba yake kwa wale wazee wa Micheweni, si wazee wa maziwa ng'ombe Kiumbuni, waliokuwa wote kama katika akili zao ilikuwa wote anawafanya anavyotaka wao. Ati amekosa kurudishwa, amekatwa jina lake, ameamua kwenda kujiunga na Chauma. Wana Micheweni wenzangu, nyinyi mnaojifanya kwamba chama cha ACT Wazalendo ni familia yenu, nyinyi ndio mwenye mamlaka. Huyu ni ndondokela, si ndondokela? Kauli yangu sibadilishi. Huyu ni ndondokela, si ndondokela? Kuna watu familia wa ukoo, si wataji majina, watajijua wenyewe wakiona tu clip. Wanakwenda wanakifanya kichama cha ACT Wazalendo ni chama cha familia yao tu. Wanachoamua wao ndo kinachosikilizwa na ndio kitakalo kifuatwe yani. Lakini naambia hivi, mkenda kimazoea, mkenda hivi mnavyokwenda, basi nawaambia kabisa chama cha ACT Wazalendo mnakwenda kukivuruga, mnakwenda kukivuruga mwishowe malengo yetu na jitihada ambazo kwa tumejiwekea mbele twende tukazipate itakuja kuwa ni ndoto tu ya alinacha. Tuache mazoea, tuache kukifanya chama ni cha familia. Hiki chama ni cha watu na chama kina watu wengi. Hakianza hapa, kinaanza tangia Dar es Salaam huko mikoani, kila pembe ya Tanzania. Sasa tunya Micheweni watu wale watatu, mtakachoamua nyinyi ati kisa unanilinda Ado Shaibu katibu mkuu. Iwe kunilinda Ado Shaibu katibu mkuu ni mapendekezo ya chama tu, isiyo kwamba ati unanilinda Ado Shaibu katibu mkuu, unanilinda Zitto Kabwe, unanilinda Omo na Kaubavuni huku, ujifanye kwamba ndio mwenye mamlaka kila kitu. Wananchi ndio wenye mamlaka, na mtu yoyote awe na kura asiwe na kura, kisha kuwa yeye anakipambania chama, usipende kumbeza wala usipende kumdharau. Sasa huyu Sadamu wenu mlie mkimwamini, mlie mkimpigia kampeni usiku mchana hamlali, mkampigia kura nyingi jimboni, hatimaye amewasaliti na hatimaye nyuso zenu na imani hazina pa kukaa. Bado Mwenyezi Mungu anahukumu hapa duniani, bado mambo yanakwenda. Sasa nyinyi si mlijifanya kwamba nyinyi ndo mnajua na ndo mwenye mamlaka ya chama. Huyu Sadamu Sibeti yeye maskini wa Mungu alijua mapema kwamba mia nishakosa, nishakosa, akashukuru Mungu, lakini hakuyumba wala hakutetereka kwamba ahame chama aondoke kwenye chama, kwa sababu yule ana dhamira za dhati na ajua maana ya uongozi ni nini. Lakini huyu ni lafi wa madaraka, huyu Sadamu ni lafi tu wa madaraka. Sasa anakwenda kuzalilika. Vyama vya ukweli ACT Wazalendo kinakuwa kinapata shida. Je, hizo vyama vingine ambavyo kwa ni vyama tu vya kutafutia ugali? Huyu ameroa na ameshiwa na amepepeta na hatimaye atarudi kwao Kiuyu Mbuyuni, aende akalime uwele. Sijui uwele kama unakuwa tena. Lakini niwaambie watu wa Micheweni, acheni kukifanya chama cha ACT Wazalendo ni cha baadhi ya familia. Tutakuja feli, hatutakuja amini, kwa sababu kila mmoja akitoka kwenye chama na akitoka na mkumbo yani wa watu, tunakigharimu chama hapa, tunawapa gepu wapinzani wetu. Kila mmoja akitia vunzo, akichukua vijana, akichukua watu wazima, wazee. Kuna watu wanazungumza kwamba ati sijui nyinyi wewe wakati kuna kura, sijui nyinyi unatusaidia nini hapo. Haji Hatibu Kai mtoa Sadamu, huyu bwana wenu ambaye kwa mlikuwa mnamfelea huyu bwana wenu mtoa Sadamu yuko Chauma na nyinyi ndani Chauma shambani. ACT si ya mtu, ACT ni ya watu. Muipate hii habari na muipate hii kauli. Na bado vitu vyangu vinakuja kwa sababu nyinyi mlinichafua, mliniweka Vumishia kila pale kwenye magrupu ya WhatsApp mlisambaza ati sijui ni msaliti, sijui na chama cha ADC, sijui nafanya natukana viongozi. Wale si viongozi, mimi ndo maana nikaweta mandondokela. Sadaamu ni kiongozi wa nani ule? Kiongozi ambaye kwa atakosa madaraka akatetereka, akatetereka, huyo ni kiongozi huyo? Si kiongozi. Kuna watu wanatafuta uveo kwa masilahi yao binafsi, hawatafuti vyeo kwa sababu ya wananchi. Kwa hiyo tuwe makini na watu tunaowachagua, tuwe makini na watu ambao kwa wanakwenda kutuwakilisha kwenye nyadhifa zao. Sio kwamba mchukue madude tu mkishaona kwamba yani au ndio zile kauli kwamba upinzani chama cha ACT hata kumbe watu wanachukua. Basi sasa hivi karne hizo zimepita, tuchukue viongozi wenye akili zao timamu, wenye kutuwakilisha katika nyadhifa zao ili tuweze kupata maendeleo. Msichukueni watu tu ambao kwa wanzoea kuchunga punda mbuzi huko mkawafanya ni viongozi. Ndo hatima yake na jaza zake ndo hizo hapa. Huyu bwana mkubwa atikisha kajenga jimbo, na mkifanya mchezo na hilo jimbo wenyewe atakuja bambikizia kesi kwamba ni mali yeye, nyaraka zake yeye. Kwa hiyo kuwa ni makini sana ni kabisa na huyu mtu.